Karibu kwa Shamba Shape Up.
Tumesafiri kote ndani ya Afrika Mashariki kutafuta wakulima wenye juhudi na bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati huo huo tukiwapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao yazalishe zaidi hata kukiwa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Tunataka kuwasaidia wapate mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutakutana na jamii na kuingia kwenye majiko yao ili kuchunguza namna ya kupika kwa njia ya usafi, haraka, nafuu. Wakati huo huo tukiongeza virutubisho lishe kwa familia.
Tutaona jinsi gani wakulima kutoka ukanda huu wanavyoweza kunufaika na ushauri wa wataalamu wetu.
Wakati huo huo tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia mbalimbali.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki kwenye uzoefu wa wakulima wakati wanapoboresha mashamba yao.
Kwenye Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Leo tunawatembelea wakulima ambao wanapenda ufugaji wa ng'ombe.
Na bila shaka wako na ng'ombe 14.
He, Tony, unafikiria hawa ng'ombe wakiitwa kwa jina kila mmoja, kuna wataitikia?
Na wakiitwa jina lako uite ng'ombe Karo, ng'ombe atakuja kweli?
Pengine akipatiwa keki. Lakini twende tukajue. Tony, sasa nini tena? Yaani pia wewe unataka nikupatie keki ndio uweze kuja kazini? Haya, sawa basi. Tony, kakeki? Kakeki kadogo.
Leo tuko Tharaka Nithi na tunawatembelea wakulima Murethi na Catherine Njagi.
Wana watoto wawili na huyu hapa ndio mdogo, anaitwa Edna Kawera.
Shamba lao lina ukubwa wa ekari 3 na lina kahawa, chai na miparachichi iliyopandwa hivi karibuni.
Na ndio maana leo tutawaletea habari kuhusu ng'ombe kwa awamu mbili, ili tuwaletee wakulima wetu na wewe hapo nyumbani vidokezo mahususi kuhusu namna ya kuhudumia ng'ombe.
Niko tayari, tuanze kazi.
Twende tukutane nao. Ni hapa.
Bwana Mureithi,
Wow, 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 wow.
Catherine, mambo vipi?
Peter, tuko
Mko salama?
Tuko sawa?
Sisi tushafika hapa.
salama kabisa. Karibu.
Karibuni.
tuelezee changamoto.
Ng'ombe tuko na shida sababu ya vile hazipati ndama kwa namna ambayo tunaweza taka. Kabla ipate ingine inakaa kama mwaka moja ama miezi 5, na hiyo ni hasara.
Unasaidia katika ng'ombe?
Mimi nasaidia sana.
Kazi gani kwa ng'ombe?
Mimi huwa nakamua wakati sina mtu wa kazi, kama sasa ninakamua.
Kwa hivyo tukikutafuta kwenye shamba tukukosa, tunakupata kwa ng'ombe unakamua tu.
Ukinikosa kwa shamba utanipata kwa ng'ombe ama kitchen kwa jiko utanipata kwa ng'ombe nitakamua.
Unakamua.
Catherine, umeongea mambo ya jiko nikakumbuka kwamba mama ndio huwa analisha jamii. Na unatumia nini kupika?
Mi natumia kuni, natumia gesi. Kupata kuni si rahisi. Kuni mwenyewe ukipata moshi mingi, nina shida ya kufungana.
Pumua.
Kwa hivyo sasa moshi ikinipiga, saa zingine nafungana, nasikia sasa sifai kuwa pale.
Aha. Sababu kazi ni nyingi, mtatuia radhi, mtupatie ruhusa twende tukaeke hema yetu.
Sawa sawa. Haya, asante.
Baadaye.
Wakati nikiangalia kipindi cha Shamba Shape Up, sijawahi fikiria hata siku moja wangenitembelea, lakini nilikuwa na watamani sana.
Wakati nilipigwa simu nikaambiwa watu wa Shamba Shape Up wanakuja. Sikuwa naona kitu special, any special ambayo inawaleta kwa shamba yangu, lakini nikasema wacha wakuje sababu kusoma ni kuongeza maarifa.
Basi ni vyema tukafunga hema na kujiandaa kwa kazi.
Mtaalamu wa kwanza siku ya leo ni Samuel Mwema kutoka Agrifo. Yuko hapa kwa niaba ya Eco Business Fund na tumemwalika kumsaidia Mureithi kwenye parachichi zake. Kama mkulima anataka mavuno mengi ya parachichi, basi kuhakikisha miti inapata virutubisho sahihi katika muda wote ya uhai wake ni kitu cha muhimu sana. Kwanza, hebu tuangalie miti midogo.
Zingine zilikuwa hazikui vizuri, kuna zingine zimekauka. Sasa nikashindwa ni kwa nini?
Kwa sababu mchanga wako ni clay, iko na hiyo tatizo kidogo, inaweza kukua na waterlogging. Parachichi hazipendi.
Umesema kwamba hii parachichi yako Bwana Murethi ni ya miaka ngapi?
Iko na miezi 10.
Miezi 10.
Ndio.
Na ndio umeanza tu.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa unataka mawaidha ili uweze kuwa mkulima ambaye anafanya mambo ambayo yako sawa shwari kabisa, si ndio?
Yeah. Hiyo ni kweli. Yeah.
Kutoka parachichi ikiwa changa, lazima uipande kwa vema na uipatie madini vema.
Ulikuwa umeshawahi kupima udongo wako?
Mbeleni sikuwa nimepima.
Uko umepima. Kusaidia katika mipangilio, tumemwomba Winfred Wanjira kutoka Fadhili Africa kufanya kipimo cha udongo. Anatumia kifaa cha mkononi cha AgroCares ambacho kitatoa majibu ndani ya dakika 20.
Mbeleni wakulima walikuwa wakipeleka mchanga yao kwa laboratory, inachukua muda mrefu kabla ipimwe, alafu wanangojea majibu kwa muda mrefu. Lakini kwa sasa tunaenda kwa shamba, alafu tukimaliza kupima tunapatia mkulima results zake hapo kwa hapo.
Kipimo cha udongo kinaonyesha virutubisho muhimu katika udongo zinazohitajika na maparachichi kama vile nitrojeni, fosferi na potassium viko sawa. Hivyo basi, hakuna haja Murethi kutumia pesa kwenye mbolea. Kipimo kinapendekeza mkulima wetu aongeze jivu ndimu kusaidia kusawazisha udongo na samadi kusaidia upenyezo wa maji kwenye udongo. Hii itasaidia maji kupita kwenye udongo kiurahisi na kufika kwenye mizizi. Miparachichi haipendi udongo ulioloa, na hii inaweza kuwa sababu kwa nini baadhi ya miti midogo ya Murethi haifanyi vyema. Sasa hatua ya pili katika mipangilio ni uachaji wa nafasi. Kuna aina nyingi za mimea kuzunguka miparachichi. Je, hili ni wazo zuri?
Yale mimea ambayo unapanda ni vizuri uchangue ni mimea ipi, kwa sababu mimea ingine kama huu unaweza kulete wadudu. Kuna mimea mizuri ambayo unaweza kuipanda pamoja na parachichi zako ambazo tunaziita kwa kimombo cover crops kama vile kunde. Pia unaweza kuweka mimea ingine ambayo inakuliwa na mifugo kama vile desmodium, na pia ziko na uwezo wa kuweka rutuba kwa mchanga, tunasema zinafanya nitrogen fixation. Unaweza panda pia pilipili. Pilipili ni mzuri kwa sababu wakati itatoa matunda, hiyo matunda ikikauka inafukuza wadudu waharibifu. Hii unapaswa kufanya hii mimea ingine na parachichi miaka 5 ya kwanza ya mitunda yako. Unaweza panda kama hii ambayo tunaita kwa kimombo tree tomato. Tree tomato ni mzuri kwa sababu tabia zake za kukua hazipigani na parachichi. Kama unataka kuchanganya na mimea mingine kama vile miembe ambayo iko na tabia sawa ya kukua, weka spacing mzuri.
Sasa hebu tuangalie miti iliyokomaa. Huu mti una kama miaka 5 hivi na unatoa matunda. Tunawezaje kuboresha mazao ya huu mti kwa msimu ijayo? Sasa wakati umeshavuna ama hata kabla uvune, nini wewe hufanya?
Mpaka hapo hakuna kitu nimeifanyia ile ya maana sana.
Umekuwa ukiweka samadi yoyote?
Sikuwa nimeweka.
Hujaweka. Ungoje msimu mwingine tena, wewe kazi yako kuchukua tu. Hivyo ni vizuri kweli?
Hivyo si vizuri kama anataka kufanya kilimo faida. Matokeo ya sampuli, mchanga wa mkulima wetu uko sawa, lakini hii parachichi ili izaliwe inachukua ile madini ambayo ulikuwa umeyapatia wakati ukiipanda na wakati ya kuzaa na kuvuna. Kwa hivyo wakati unatoa tu inachukua ile madini kiasi. Kwa hivyo ni vyema kama mkulima, wakati ukimaliza kuvuna, kabla ya kungojea msimu mwingine wa maua na mazao, kuiweka mbolea samadi ya mifugo ambayo imeiva vizuri kwa hinja ya matawi ya hii mti.
Pahali imefikia mwisho, nazunguka.
Pahali imefikia unazunguka, unachimba mtaro wa sentimita 25 hadi 30, alafu unaweka samadi ama mbolea ya kilo 50 kwa mti mmoja, ndio, alafu unafunika kwa mchanga ili wakati mvua ikinyesha ile mti ianze kukula ile madini ambayo umeyapatia. Na sasa wakati itatoa maua itakuwa na uwezo mkubwa wa kupata kizao chema
Sitawahi kuachilia huyu mti ati nangoja mpaka wakati itazipea chakula, na nitakuwa naitafutia chakula.
kabisa.
Vyema kabisa.
Ah, that is good. Hiyo ni nzuri.
Pengine nimalizie kwa kusema kwamba soko la parachichi iko kubwa, kwa sababu soko la kigeni ni kubwa, na pia soko la kikawaida, kwa sababu parachichi ni chakula, wanunuzi watakukujia.
Naam.
Ukulima inaweza kuajiri kama kazi ingine yote. Tuwezi sema mambo ya ukulima ati ni ya watu wa Gishagi ama ni ya watu. Ukichukulia ukulima kwa umuhimu itakupatia kila kitu yote unaweza taka kwa hii dunia.
Wakati Karo anajifunza jinsi ya kuifanya miparachichi kuwa na afya, nimemwomba Stephen Kanyi kutoka Coopers kujiunga nasi na kutuambia jinsi virutubisho vizuri vinavyoweza kuboresha ng'ombe kuwa wenye uwezo mkubwa wa uzalishaji.
Yes.
Bwana Mureithi, ulisema uko na changamoto kubwa sana na ng'ombe wako.
Hapa niko na changamoto ya hizi ng'ombe zangu. Hazipati ndama vile inatakiwa.
Joto.
Yes.
Kwa hivyo uko na shida hiyo. Naona uko na ng'ombe wazuri na tutaangazia hiyo shida na hiyo shida itakuja kuisha.
Niko na shida hiyo. Okay. Okay. Hey.
Kwa hivyo sasa tutaanzia na hao mori alafu tukuja kwa ng'ombe wakubwa.
Sawa sawa. Hiyo itakuwa mzuri.
Haya. Haya.
Okay.
Ng'ombe wa Mureithi anachukua miezi 4 kupata joto, muda mwingine mpaka miezi 11. Hii kwangu naona ni muda mrefu sana.
Yule ng'ombe ambaye tunatarajia akuwe na joto anafaa kuchukua siku 45 mpaka siku 90 baada ya kuzaa.
Siku ngapi?
Siku 45 mpaka siku 90 baada ya kuzaa.
Mkulima anafaa afanye yapi ili aweze ng'ombe wake waweze kuja kwenye ile hali ya joto katika wakati ufaao?
Ni mambo mawili ambayo yanafaa yaambatane. Moja, hali ambayo unaweka ng'ombe wako ndio tunaita management, na hiyo mambo ingine ni mambo ya upeaji wa mbegu ndio tunaita breeding. Na kwa hivyo hayo mambo mawili ni lazima yaambatane. Mambo ya management ni vizuri uzingatie. Kitu ya kwanza, record, kuweka record zako vizuri. Ya kwanza ni wakati ambao unapatia ng'ombe wako dawa za minyoo, unaweka record. Wakati ng'ombe wako amepewa mbegu na wakati ndama amezaliwa, na uweke mambo ya utoaji wa maziwa. Hizo rekodi zote ambazo umeweka itasaidia sana mambo ya kuwa na joto.
Vitabu vya kumbukumbu ni muhimu kwani vinasaidia wakulima kufuatilia uzalishaji wa ng'ombe na kujua matatizo yakitokea. Lakini je, vipi kuhusu virutubisho?
Lishe ambayo unapatia ng'ombe wako ni lazima ikuwe na mambo matano. Jambo la kwanza, inapatia ng'ombe nguvu, hiyo ndio tunaita kwa Kiingereza carbohydrates, na hiyo ingine ni vitamins, vitamini, na tunafaa tuzingatie mambo ya madini, na tunafaa tuzingatie mambo ya maji, na ya tano proteini.
Kwa uwezo wa uzalishaji mzuri, ng'ombe anahitaji hizi viungo vitano muhimu katika kila mlo. Kwanza, carbohydrates.
Ni lazima uzingatie majani ambayo ni mazuri, ni majani ambayo haina maji mingi na sio kukauka kabisa, na unafaa upatie ng'ombe 3% mpaka 4% ya uzani wake ama uzito wake.
Na za pili, vitamini kutoka kwenye malisho. Tatu, maji safi na salama. Nne, madini.
Na ile madini ambayo tunataka upatie ng'ombe wako ni madini ambayo inaitwa Macric Plus. Macric Plus itasaidia ng'ombe wako kupatia nguvu kwa mwili na ile hali yake ya kutaka kuwa na joto kwa mwili. Unapatia gramu 100 mpaka gramu 150 kwa siku. Lakini ile njia mzuri ya kupatia Macric Plus ni uchukue chumvi umwage yote kwa mahali ambapo unapatia ng'ombe wako.
Na tano, protini. Malisho kama vile nepia na kaliandra zina protini pia, ila viwango vya protini havitoshi kutimiza mahitaji ya ng'ombe ya kila siku.
Na proteini ambayo tunafaa kupatia ng'ombe wako ni kupa kula. Inapatia madini ya proteini ambayo iko juu sana, ambayo ni 48%. Jinsi ya kupatia kupakula: chukue kupakula kilo 5 uchanganye na gunia ya kilo 70. Either upatie dairy meal ama upatie pollard kwa ng'ombe wako. Na kupakula unapatia ile kiwango cha chini ni gramu 200 kwa siku. Kupakula itasaidia ng'ombe wako kujenga mwili na huyu ng'ombe atakuwa na joto kwa mwili. Ukizingatia hayo, ng'ombe wako atakuwa na joto vizuri kwa mwili na utapata ndama kila mwaka kila mwaka.
Kuna mengine ambayo tunafaa kuzingatia, Kanyi?
Yes, Tony, tunafaa kuongea kuhusu vile unaandaa ng'ombe wako ili akuje kuzaa.
Haya basi, kaa nasi manake kuna mengine mengi baada ya mapumziko.
Hatujifunzi tu kuhusu kuchangamsha ng'ombe.
Tuna makabiliano kati ya majiko mawili ya kuvukiza ya presha. Tuone lipi litashinda. Karibu tena.
Kwa Shamba Shape Up.
Tuko Tharaka Nithi na tumewatembelea Murethi na Catherine Njagi.
Karo, bila shaka Catherine anataka kujua mengi kuhusu ng'ombe wake.
Naam, Tony.
Na wewe kweli unaweza kumsaidia?
Niahidi kwamba utafanya jambo moja tu.
Gani gani?
Utapika.
Upishi, wajua sasa sisi wanaume tumekuwa wapishi bora. Na nyinyi kina mama, mjitahadhari.
Jamani, sisi wamama tunatetemeka. Tony, na ngoja hiyo.
Yeah. Haya basi, inaonekana kazi iendelee. Sawa sawa.
Iendelee.
Haya, twende kazi.
Baadaye. Catherine anataka ng'ombe imara na wenye afya njema na ndama. Hivyo naenda kujua kwa nini virutubisho vizuri ni muhimu katika wiki 4 mpaka 6 kabla ya ng'ombe kujifungua ndama. Ni kipindi kinachojulikana kama kipindi cha kuchangamkia ndama.
Kuna hiyo ng'ombe ikuwa inaweza kusimama vizuri, hiyo ilipata ndama ikawa iko na uzito, ikawa iko sasa iko na kasoro fulani, sababu hata ilikuwa imeanguka ikashindwa na kuamka.
Kasoro fulani.
Na kweli kabisa nimeona Catherine na kuna ng'ombe ambaye alikuwa na shida, alikuwa ameanguka. Kwa saa hii naona Catherine kuna ng'ombe ambaye ako karibu kuzaa. Na tungetaka kushughulikia mahitaji ya ng'ombe ambao wanataka kuzaa. Na kwa hii kuna vile tunawashughulikia kutoka wiki 4 mpaka wiki 6 zile za mwisho kabla ya ng'ombe kuzaa. Na hiyo tunaita steaming up. Ni vizuri ujue steaming up ni ile hali ya kupatia lishe ambayo ni lishe mzuri zaidi ya ile ambayo umekuwa ukipatia. Na ile kushughulikia ng'ombe kwa uzuri zaidi wakati ako amebeba huyo mtoto. Na kwa kufanya hivyo ni vizuri tujue lengo letu la kufanya hivi ni nini. Kwanza tunataka ng'ombe ambaye atatoa maziwa zaidi wakati amezaa.
Kweli.
Ya pili tunataka ng'ombe ambaye atatengeneza kiwele vizuri. Na ile kiwele ni either kurekebisha kiwele ama kutengeneza. Na ya tatu ni ile kushughulikia ng'ombe mahitaji yake. Tunampatia hizi chakula ndio aweze kujishughulikia kwa mwili, asitumie ile mafuta na chakula ambayo amehifadhi kwa mwili. Lishe ambayo unapatia ng'ombe wako ni vizuri ikuwe balanced. Kitu ya kwanza ni lazima ng'ombe akule carbohydrate ama ile chakula ambayo inampatia nguvu.
Kwa ajili ya malisho yenye kiwango bora kama vile nyasi ya brakeria na kaliandra, kujua kiasi cha kumpa, tambua uzito wa ng'ombe kutumia mkanda wa kupima uzito. Uzungushe katikati ya ng'ombe, hapa tu nyuma ya miguu ya mbele. Malisho yanapaswa kuwa 3% ya uzito wa ng'ombe. Kwa ng'ombe mwenye kilo 300, mpe kilo 9 ya nyasi bora kila siku.
Isitoshe unafaa upatie kitu inaitwa protein. Na protein ambayo tunataka kupatia huyu ng'ombe ambaye ako karibu kujifungua ni kupakula. Kupakula unapatia huyu ng'ombe wakati huo amegoja kuzaa, siku zake za mwisho ama wiki 4 mpaka wiki 6 za mwisho, ndio aweze kuweka hifadhi mzuri ya maziwa, aweze kuwa na mwili ambao uko mkubwa, na yule mtoto ako ndani yake aweze kuwa mtoto mzuri, mtoto mkubwa. Hata ile kiwele itakuwa imekua vizuri ya kupatia maziwa. Na ukiongeza hivyo, ni vizuri upatie ng'ombe madini. Zingatia upatie chumvi ambayo inaitwa Macric Dry Cow. Hii ni chumvi ambayo unapatia ng'ombe, Macric Dry Cow, unapatia ng'ombe gramu 100 kwa siku. Ni vizuri uzingatie kwa sababu itampatia ile madini yote ng'ombe anahitaji. Lakini kwa kuongeza, labda ng'ombe wako anahitaji madini zaidi ya gramu 100. Kwa hivyo ni vizuri tunamuongezea chumvi ingine, na kwa hivyo tunampatia chumvi ambayo ni ya mawe. Hii unaiweka kwa boma la ng'ombe hivi, ndio wakati ng'ombe amekula, amekaa tu hivi, anakula ile ambayo alikuwa anataka. Anakula vizuri na anatosheka vizuri. Na ya tano ni mambo ya maji.
Safi na salama.
Hawa ng'ombe wako ukizingatia hayo mambo, hawatakuwa na shida, hawataanguka, watakupatia ng'ombe wa damu wazuri na watakuwa na maziwa mingi. Na ng'ombe wako hawatakuwa na mambo ya kuanguka anguka.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Wiki ijayo tunatarajia mvua kidogo katika maeneo mengi ya Kenya. Hata hivyo, sehemu chache zitapata mpaka milimita 50. Kaskazini, kaskazini mashariki, mashariki ya chini ya Kenya na sehemu ya kusini mwa Kenya kunatarajiwa kupatikana mvua kidogo ya chini ya milimita 5. Hii inajumuisha Turkana, Marsabit, Samburu, Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, Tana River, Taita Taveta, Kajiado, Makueni na Kitui. Ukanda wa pwani ikijumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale, tunatarajia kupata mvua kati ya milimita 5 hadi 15, na baadhi ya maeneo mengine Kwale na Kilifi yatapata kati ya milimita 25 hadi 50. Sehemu kubwa ya katikati mwa Kenya na kaunti jirani zikijumuisha Tharaka Nithi, Embu, Kirinyaga, Laikipia, Meru na Nyeri, tunatarajia mvua chache ya chini ya milimita 5. Vivyo hivyo kwa Nairobi, Kiambu na Machakos. Kaskazini, katikati na kusini mwa bonde la Ufa ikijumuisha Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nakuru, Narok, Kericho, Nandi na Bomet, tunatarajia mvua ya chini ya milimita 15. Ukanda wa magharibi na Nyanza, Kakamega, Siaya, Vihiga, Kisumu, Homa Bay na Migori, tunatarajia mvua ya milimita 5 hadi 15. Ingawa sehemu zingine za Bungoma, Kisii na Nyamira huenda ikapokea milimita 25. Mvua inavyopungua, ni muhimu kufunikia mazao yako kwa majani makavu ili kuyapa unyevu unyevu. Pia endelea kupalilia shamba lako kuzuia magugu kushindania maji na virutubisho na mimea yako. Wakulima, huu pia ndio wakati wadudu na magonjwa kuvamia mazao yako. Miti ya matunda kama miembe inatarajia kutoa maua pia katika kipindi hiki. Kagua mazao yako yote kwa ajili ya wadudu na magonjwa na chukua hatua za haraka. Wasiliana na iShamba kwenye nambari 0711 082 606 kwa ajili ya kujua ni nini cha kufanya. Tuonane wiki ijayo kwenye Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Sasa kazi yangu ya mwisho kwenye shamba leo ni kumsaidia Catherine jikoni. Ameniambia ana matatizo katika kupika kutumia kuni ndani ya nyumba, na naona ni kwa nini kuna moshi mwingi sana hapa. Nimemwalika Wairimu anayejulikana kama Pika na Nimo kuona kama anaweza kumsaidia Catherine kupata njia bora ya kupika. Anajiandaa hapo nje ya hema. Nimemwomba Karo amlete yeye na Catherine kwangu kwa sababu nadhani nimepata wazo nzuri. Ni njia ya haraka ya kupika kutumia jiko la presha.
Sasa mimi wakati alipotuambia yuko na hiyo changamoto, sasa nikafikiria nikaona nikuje na jawabu hapa. Nikakuja na pressure cooker hii. Sasa waionaje Nimo?
Naiona iko sawa kabisa, ingawa niko na suluhu kwa hili tatizo la kuni enye iko nzuri zaidi na itamsaidia kwa wakati wake wa kupika.
Una suluhu bora kuliko langu?
Naam.
Aha, kwa hivyo nikuje na hii alafu tuone suluhu yako, tulinganishe tuone.
Ndio, tutatoka tu pale nje tuone kenye Carol ametuandalia, alafu tutakompare kati ya hii na ile yangu yenye nimekuja nayo.
Ningetaka kuona sana.
Haya basi twende tuone.
Haya.
Haya twende. Karo, naona umefanya kazi nyingi sana, umejiandaa kabisa mkiwa na Nimo mmetengeneza hapa ili tuweze kushindana. Sasa unataka tushindane kwa kupika chakula kigani?
Hapa unajua sehemu hiyo wanapenda kupika githeri, si ndio, Catherine?
Kabisa.
Sasa tumeamua tunapika githeri na githeri ni mchanganyiko wa mahindi na maharage.
Na mimi najua nitashinda.
Leo nimeleta electric pressure cooker. Hii ni pressure cooker ya kutumia stima. Nitai connect kwa power meter yenye itatuambia ni pesa ngapi tumetumia kupika githeri na wakati upi tumetumia. Ni rahisi kutumia na inapika chakula yako kwa muda mfupi ukikompare na hiyo pressure cooker ya manual.
Aha. Hebu linganisha tofauti baina ya zote mbili.
Sasa unapotumia hii pressure cooker inatumia stima, wakati hii pressure cooker ingine manual inatumia moto ya kupika. Sasa tunatengeneza githeri kwa hii manual pressure cooker ya kutumia moto na kwa hii electric pressure cooker.
Tutaanza wapi? Catherine, githeri yako unapika masaa mangapi
Githeri yangu ninapika masaa 2 kwa kutumia kuni.
kwa kutumia kuni?
Hiyo kuni ni ngumu sana kuitafuta, wakati mwingine nanunua. Yeah.
Hiyo ni sauti gani nimesikia?
Hiyo sauti ukishafunga pressure cooker ya electric Inakupatia hiyo melody kukuambia umefunga pressure cooker vizuri.
Hata yangu najua itapiga mziki kidogo.
Sidhani.
Si umesikia hiyo?
Hiyo ndio mziki?
Mziki.
Kuna.
Sasa Carol, utaweka dakika 20 kwa manual setting alafu tuanze kupika, na Tony utaasha tu gas.
Oh.
Sasa tumeanza kupika, pressure inajibuild, na kwa hii electric pressure cooker tutajua wakati pin itapanda juu.
Sauti ambayo itatoka kwenye manual pressure cooker ina maana yoyote?
Ndio inamaanisha kuwa mvuke inatengenezwa na sasa pressure cooker imeanza kufanya kazi. Kwa electric pressure cooker hautasikia sauti yoyote wakati pin imepanda.
Catherine, umevutiwa na pressure cooker?
Yes. Sana. Swali ile nauliza, maji ikiisha ama wakati unapika maji huisha na ikiisha chakula inaungua.
Wakati unatumia electric pressure cooker, maji ikiisha, pressure cooker itajizima. Kwa hivyo hakuna wakati wowote chakula yako itaungua ikiwa hapa. Kwa ile manual, since inatumia moto, chakula yako iko likely kuungua kwa sababu hatuoni na hatujui nini inaendelea ndani.
Tuzungumzie usalama wa pressure cooker hizi mbili.
Nikiangalia hii pande ya electric pressure cooker, naona iko nzuri kidogo kuliko the manual pressure cooker kwa sababu naweza ishika hata sasa hivi wakati inapika si moto. Lakini Tony, ukishika ile utachomeka kwa sababu ni chuma.
Yeah.
Sasa wakati wa upande wa watoto, hata mtoto akikuja ajaribu kufungua haitafunguka kwa sababu iko na lock hapa.
Hiyo sauti ni gani?
Chakula changu kimeiva.
Na yangu je?
Sasa unahitaji kuzima yako kwa sababu ya ule muda ukue sawa.
Aha.
Naam.
Oh. Kwa hivyo Nimo imetugharimu pesa ngapi kutengeneza hii chakula yetu?
Kulingana na power meter tumetumia kati ya shilingi 5 na shilingi 6 peke yake.
Peke yake.
Bei ya chini kabisa.
Sasa Tony, tutafungua pressure cooker yako tuone githeri iko aje.
Naona maji mengi hapa ni lake. Sasa utapewa sahani, uweke githeri, uonje, utuambie nani mshindi.
Umejaribu kidogo tu.
Mahindi iko namna gani?
Mahindi ni mbichi.
Imeka na maharagwe?
Maharagwe ni afadhali kidogo.
Yeah.
Tamu kabisa. Hii iko sawa kabisa.
Nani mshindi?
Karo ameshinda.
Yeah.
Bwana Mureithi, vizuri sana umekuja hapa. Maana umekuja wakati ule ambao unafaa. Hawa watatu wananionea ama wana namna gani?
Hiyo ni kweli. Lakini ukweli itatokezea hapa.
Kabisa.
Itatokezea hapa.
Yeah.
Haya, hebu onja, hebu onja. Ladha tamu, unajua ile ladha halisi kabisa eh?
Hizo chakula ni mbichi.
Aha. Mahindi iko namna gani?
Imebakisha kidogo.
Ni mbichi.
Huyo ni utamu, hiyo ni utamu wa juu pale.
Kama ni ngumu ni ngumu.
Eh?
Mahindi ni ngumu.
Na maharagwe, na maharagwe.
Ni ngumu. Bwana Mureithi,
Hata maharagwe imebakisha kidogo.
unaona hiyo chakula ni mbichi. Jaribu yangu. Chukua mingi, hauta regret. Kula. Wahisi vipi?
Iko sawa.
Hey!
Mpaka utamu inaingia ndani
Alafu
Haya, na ni hayo tukitoka kwa
yake.
sasa
Shamba Shape Up, tuonane wakati mwingine. Kwaherini.
kwaherini.